Namna ya kipekee nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anazofanya. Hivi tunavyoviona ni sehemu ya viashiria vinavyoonyesha kwamba kazi anayofanya Mheshimiwa Rais ni nzuri na hasa hasa ya kukuza sekta binafsi. Viashiria vimoja, miongoni mwa viashiria ni hii ya kuona sekta ya kifedha inafanya vizuri, benki yanafanya vizuri, na benki kiongozi imeonyesha ni kwa namna gani ambavyo kazi hiyo inatafsiriwa kutoka kwenye ukuaji wa sekta hii. Kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikifanya maboresho katika sekta ya kibenki ili kuwezesha Watanzania kuhudumiwa na sekta hii kwa lengo la kukuza kipato cha Watanzania ili kupunguza au kuondoa kabisa kabisa umaskini. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya benki, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kisera na kisheria ili kuhakikisha kuwa sekta hii inakuwa na wananchi wananufaika na kulindwa. Kutokana na mazingira mazuri ya biashara yaliyowekwa na serikali pamoja na usimamizi mzuri wa benki hizi na Benki Kuu ya Tanzania, tumeshuhudia faida kubwa kwenye sekta ya benki, na kwa kweli si tu mazingira peke yake ya serikali, niwapongeze na ninyi benki ya CRDB kwa matokeo mazuri haya ya fedha robo ya mwaka wa kwanza 2023. Tumesikia hapa kuwa katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka Machi, faida ya benki na kampuni tanzu imekuwa na kufikia shilingi bilioni 133. Hii ni hatua kubwa. Siku zile tulipokutana mara ya kwanza Arusha, niliwapa changamoto kwamba kwa jinsi ambavyo mmeshafanya vizuri hapa, hakuna sababu ya kuwazuia kutokufanya vizuri na katika maeneo mengine. Mmeona mnafanya vizuri Burundi kule, kuna siku nilienda kule nikaona kazi kubwa mnayofanya na nzuri. Na sasa kule DRC wekeni matawi mengi kwa kadiri iwezekanavyo, lakini nendeni na nchi zingine ambazo zinatuzunguka, ambazo Tanzania ina heshima kubwa katika nchi hizo. Na kwa sasa hata kwa EAC Tanzania inakuwa na uchumi mkubwa kuliko nchi tunawa overtake siku sio nyingi. Kwa hiyo hata Kenya nendeni. Nendeni hata Kenya, wanaanza kuwa wadogo zetu. Nendeni na maeneo mengine, Malawi, Zambia, Mozambiki, Zimbabwe, na baadaye tuende Afrika nzima. Hiyo ndiyo benki kiongozi. Na kwa mwenendo wenu mnavyoenda, sina mashaka hilo linawezekana. Hilo linawezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, itakumbukwa mwaka jana wakati napokea gawio kutoka kwenu katika ukumbi huu, nilimwagiza mwenyekiti wa bodi pamoja na afisa mtendaji mkuu kuhakikisha mnaongeza ufanisi na hivyo faida kuongezeka ili gawio la serikali na kwa wanahisa wengine liweze kuongezeka. Nafurahi sana kuona mmetekeleza agizo hilo na tunaona matunda kwa gawio kuongezeka. Hongereni sana sana, na tumeshapewa taarifa takwimu hizo jinsi gawio litakavyokuwa, ambapo asilimia 21 kupitia mfuko wa uwekezaji wa pamoja na serikali ya Denmark leo itapokea kiasi cha shilingi bilioni 24.66 kama gawio kwa mwaka wa fedha 2022. Nimefurahi pia kuona taasisi za mashirika ya serikali, halmashauri na vyama vya ushirika wanapokea gawio la jumla ya shilingi bilioni 22.22 na hivyo kufanya jumla kuu ya gawio tunalolipokea leo kuwa shilingi bilioni 46.88 ikilinganishwa na gawio la shilingi bilioni 36.1 tulilopokea mwaka jana. Sisi tulioko serikalini tunawashukuru sana, tunapongeza kazi kubwa hii ambayo mnaifanya. Utaona kwamba mmekamilisha mkakati muda mrefu wakati wa mwaka 2018 2022 kwa mafanikio makubwa sana. Hii ni kazi nzuri ambayo naamini mnakoendelea mtafanya hata iwe kubwa zaidi.
Faida iliyopatikana inaonyesha matumaini mazuri ya utekelezaji wa mkakati mpya wa biashara wa benki hii wa 2023-2027 ambao umetilia mkazo juu ya mageuzi thabiti kama alivyoelezea mkurugenzi wetu mtendaji. Ni matumaini yangu kuwa katika mkakati huu tunakwenda kushuhudia utendaji bora zaidi ambao unakwenda kuongeza thamani zaidi kwa uwekezaji wa wanahisa katika benki ya CRDB. Na kazi yenu inaonekana nchi nzima. Hongera sana mwenyekiti, hongera sana mtendaji mkuu.
Hii mimi ni mwenye furaha sana. Furaha yangu kwamba tukio hili linatokea mara moja kila mwaka, lakini tukio hili huacha historia yenye kuleta changamoto kwenye mawazo yetu. Kwa sababu moja kubwa, baada ya kutoa gawio huwa tunaondoka tunasema tutarudije mwakani. Nafarijika sana. Mwaka jana wakati tutoa gawio hili ulitoa changamoto, ukasema tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuzidishe weledi ili mwaka huu tutoe gawio zuri. Na imani ni zuri na mwenyekiti atalifaidi, atalielezea kwa kina. Lakini nafarijika kwamba mwaka jana ulikuwa ni mwaka ambao ni wa mwisho wa mpango ya miaka mitano ambao tulikuwa nao kuanzia 2018 hadi 2022. Kwa mpango huo uliisha Disemba. Kwa hiyo kuona gawio linaongezeka kwangu ni faraja. Lakini jambo kubwa, baada ya kauli yako ya mwaka jana, tulijikita zaidi kuangalia mipango ipi tuifanyie kazi. Maeneo manne tuliyofanyia kazi. Kwanza ni kuendelea kuwa wabunifu, kuhakikisha kwamba tunakuja na suluhisho la kuleta tija, sio kwa wateja tu, hadi kwa nchi na wadau wetu mbalimbali, ili kuongeza ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. La pili ni kuendelea kuimarisha miundombinu yetu kiteknohama, kwa sababu tunaamini benki yetu ni benki inayozingatia taswira ya kidijitali, na hivyo lazima misingi yetu iwe imara zaidi. Jambo la tatu ni kupanua huduma zetu katika maeneo mbalimbali ya nchini ili Watanzania wengi wapate huduma hizo kwa njia mbalimbali na njia mbadala. Na jambo la nne, ili tuweze kuwa watu wakubwa, lazima tuendelee kuongeza ubia na wadau wenzetu, na hivyo nafarijika kusema mwaka huo ulikuwa ni mwaka wa mafanikio mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, na furaha kwa sababu moja kubwa. Nilikuahidi wakati naongea mwaka jana, nikasema mwaka huu faida vile vile itaongezeka, lakini na gawio itakuwa zuri sana. Nasema hivyo kwa sababu ya msingi kubwa. Faida ambayo tulisema mwaka jana kwa maana ya faida 2021 ilikuwa ni bilioni 268.2. Lakini faida ya mwaka jana 2022 ambayo ndio ileta gawio hili ilikuwa ni bilioni 351.4. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia karibu 31 mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo ni faraja kubwa kwamba tuliahidi siku ile tumeyatimiza, na ndio maana siku ya leo tuko hapa. Lakini jambo lingine najivunia kwamba wakati naingia ndani ya benki hii ilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 1 Oktoba, na ndio ulikuwa mwaka wa kwanza wa kusimamia mpango kazi wa miaka mitano hii ambayo ilimalizika mwaka jana. Kipindi naingia benki yetu ilikuwa inapata faida ya bilioni 36. Naposema bilioni 351.4 ni jambo la kujivunia. Ukiangalia taswira ya miaka mitano, faida yetu imekuwa kwa asilimia 875%. Ni ngumu kuamini, lakini namba zidanganyi, ndio uhalisia. Lakini mafanikio haya mkono wako upo sana pale, nitauelezea baadaye. Na katika yote atakalosema mwenyekiti leo hii, ukilinganisha miaka ile na sasa, limekuwa kwa asilimia 462.5. Ni jambo la kujivunia sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki yetu ni benki kiongozi, lakini tunafahamu kwamba ukiwa kiongozi lazima uendelee kuwa mlipa kodi mzuri. Tunajivunia kwamba tumeendelea kulipa kodi kwa kuzingatia vigezo na kuhakikisha tunalipa kwa wakati. Kwa miaka mitano tumelipa kodi isiyopungua trilioni 1.1 kwa ujumla wake. Lakini kodi hii ikitokana na mafungu kama machache nitayagusia. Corporate tax bilioni 397.8, Pay as you earn bilioni 270.3, VAT bilioni 236.1, excise duty bilioni 121.8, kodi ya uendelezaji ufundi stadi bilioni 42.5, service levy bilioni 8.5, ushuru wa mabango bilioni 2.5. Na bado tunaendelea kuongeza wigo wa kodi. Na nichukue fursa hii kupongeza sana kwa ubunifu ambao umeendelea kufanya katika Wizara ya Fedha kuhakikisha vyanzo vya kodi vinazidi kuongezeka. Na sisi kama benki kiongozi, lakini benki ya Kizalendo, tutaendelea kuunga mkono katika jitihada hizo. Tunakushukuru sana mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo, kama nilivyosema, tumekuwa tukitoa huduma mbadala mbalimbali. Tumejenga matawi mengi nchini. Tuna matawi zaidi ya 240. Hayatoshi, lakini tunajivunia kwamba katika huduma zetu mbadala hadi sasa tuna mawakala wasiopungua 25,000 na hawa wanapata huduma zote ambazo wanawapa wananchi. Kwa maana yake maeneo mengi ya kukusanya kodi zako yameongezeka na tutaendelea kukuza zaidi na zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine la mafanikio ni kuongeza wateja tunaohudumia. Wakati naingia benki wateja walikuwa ni milioni 1.5, lakini hadi sasa tuna wateja wasiopungua milioni 4.5 na bado tunazidi kuongeza wateja wao. Jambo lingine la msingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kufufua au kuchochea uchumi wa nchi. Na katika sekta ya fedha unachochea uchumi kwa kuwezesha wadau ambao ndio wanaofanya uchumi ukue, kwa kuwashika mikono wateja katika sekta mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, inafarijika kusema hadi sasa ni benki inayoongoza kwa kutoa mikopo katika sekta binafsi. Hadi sasa tumetoa mikopo yenye thamani ya trilioni 6.9 katika sekta zote. Na hii ukilinganisha na kipindi naingia, mikopo kwenye sekta zote kwa benki yetu ilikuwa ni trilioni 3.1. Hili ni ongezeko la asilimia 123. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo lingine la msingi ambalo kujivunia ni ukuaji wa amana zetu ambazo zimeongezeka kutoka trilioni 4.7 hadi kufika trilioni 8.2 kwa mwaka huu ambao ni 2022. Tunajivunia sana mafanikio haya, na haya yanatokana na sera nzuri ambazo zimewekwa na serikali yetu. Mheshimiwa rasmi, eneo lingine la mafanikio kutoa ajira. Benki yetu imeendelea kutoa ajira kwa Watanzania. Wafanyakazi wameongezeka kutoka 3,100 hadi sasa ni 3,700 ambao tumeajiri katika benki yetu. Sasa ongezeko hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kubwa sana. Lakini alipokuwa anaongea mkurugenzi mtendaji wa Foundations ameelezea kampuni tanzu ambazo tumezianzisha. Sasa zimetangaza kazi kwenye magazeti, maana yake tutaongeza ajira zaidi kwa Watanzania wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki yetu inaamini kufanya kazi kwa ushirikiano. Tunafanya kazi na wadau mbalimbali ambao ni wazabuni wanaopata biashara kupitia kwenye benki yetu. Hadi sasa ni makampuni zaidi ya 1800 wanaofanya biashara na sisi. Lakini uzuri ni kwamba kila mwaka, kwa mwaka jana tumetumia bilioni 625 kama sehemu ya biashara ambazo tumewapa wadau mbalimbali katika shughuli wanazofanya, na hao ni walipa kodi mbalimbali katika sekta hizo. Mheshimiwa rasmi, jambo lingine la msingi ambalo kujivunia, benki yetu ina sera nzuri ya kuweka 1% ya pato lake baada ya kodi kwa jamii. Kwa miaka mitano iliyopita tumetumia zaidi ya bilioni 14 kwenye upande wa jamii katika eneo la elimu, afya, mazingira, kuwajenga vijana na akina mama. Na kwa kuanza foundation utegemee makubwa zaidi ya hayo anayosema.
Ndugu wageni waalikwa, kutokana na mazingira mazuri ya biashara yaliyowekwa na serikali pamoja na usimamizi mzuri wa benki hii na Benki Kuu ya Tanzania, hadi sasa DIF inamiliki asilimia 21 ya hisa zote za benki ya CRDB, na kutokana na uwekezaji huo tumeshuhudia mafanikio makubwa katika benki ya CRDB ikiwemo ongezeko la faida, Matawi, huduma mpya za kibenki zinazogusa makundi maalum ikiwemo na wanawake. Napenda kuchukua nafasi hii pia kuipongeza tena benki ya CRDB kwa matokeo mazuri ya fedha za robo ya kwanza ya mwaka 2023. Ndugu wageni waalikwa, kwa kipindi cha mwaka 1996 hadi 2020 mfuko huu umekuwa ukipata gawio na riba. Ilipendekeza kwa serikali ya Denmark kwamba fedha ya gawio na riba zitumike kugharamia miradi ya sekta za kijamii ili wananchi waweze kunufaika moja kwa moja na uwekezaji wa DIF katika benki ya CRDB. Hivyo, kupitia gawio hili mtaweza kuchangia katika utekelezaji wa miradi ya kijamii katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, niwapongeze sana Mheshimiwa Balozi wa Denmark Tanzania, Mette Dissing-Spandet, nisamehe, na serikali ya Denmark kwa msaada huu, na ndugu yangu Abdulmajid Nsekela, afisa mtendaji mkuu wa benki ya CRDB, kwa kuongoza benki na kusimamia uwekezaji huu. Serikali kuu ambayo inamiliki asilimia 21 kupitia mfuko wa uwekezaji wa pamoja na serikali ya Denmark through DANIDA leo itapokea kiasi cha shilingi bilioni 24.66 kama gawio la mwaka wa fedha 2022. Makofi jamani. Ndugu wageni waalikwa, nichukue fursa hii pia kuipongeza Benki Kuu ya Tanzania kuendelea kuisimamia vizuri sekta hii ya benki na kuhakikisha huduma za fedha zinatolewa kwa gharama nafuu ili kuboresha maisha ya Watanzania. Ndugu wageni waalikwa, serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya kisera na kisheria ili kuongeza ufanisi, kusogeza huduma za fedha hadi vijijini kwa makundi maalum ikiwemo wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum pamoja na wajasiriamali wadogo na wakati.